Endelea kutizama Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Habari moto moto na za kuaminika zaidi. Maandamano ya kupinga jeshi la kulinda amani la Umoja wa Mataifa linaloendesha shughuli zake DRC yalipamba moto na kuchukua mrengo mwingine kuanzia wiki iliyopita katika maeneo mbalimbali nchini humo. Wengi wanajiuliza kwa nini watu wanaandamana kutaka MONUSCO waondoke. Taarifa hii iliyoandaliwa na mwandishi wetu Austere Malivika ina maelezo ya kina. Hebu tuitazame.
Ni maandamano ambayo yaliitikisa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa takribani wiki mbili. Chanzo kikubwa cha maandamano haya ni mauaji yanayoendelea katika eneo la Beni, jimbo la Kivu Kaskazini, ambako mpaka sasa watu zaidi ya 2500 wamepoteza maisha yao kwa kuuliwa kinyama.
Mimi nishawahi kupoteza washemeki zangu mbili ndani ya mauaji.
Wauaji wiko naua watu Beni, wauaji wiko naua watu ndani ya mikoa ingine, ndani ya miji ingine, lakini MONUSCO haina kazi ambayo inafanya.
Vita ya Beni haiishe. Ba président bako nakuya umu Mkongo, vita ya Beni haiishe. Hatuyu ni politique kaniko pale juu ya vita ya Beni.
Mfululizo wa mauaji haya ambayo mpaka leo ni kitendawili kuhusu nani haswa anayefanya mauaji, huku lawama nyingi zikiendelea kwa wapiganaji wa waasi wa kundi la kigaidi la ADF ambalo limejikita maeneo ya mpakani mwa Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo karibu na mlima wa Rwenzori.
Tusidanganyike, tuwaze kama enemy ni mtu yengine. Enemy ni huyo mtu mwenye anatuua kila siku, na jina yake tunaitayaka kila siku ni ADF.
Ni kutokana na kuchoshwa na mauaji haya, wananchi katika sehemu nyingi za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakaamua kuingia barabarani kuandamana, huku wakilaumu jeshi la Umoja wa Mataifa MONUSCO kwa kutofanya lolote katika kuhakikisha mauaji haya yanamalizika.
MONUSCO itoke iende, FARDC yo peke endeleshe na kazi yayo.
Wameshindwa kazi yao na wanastahili waende.
Wachunguzi wa mambo watabiria hali itakuwa mbaya sana pale MONUSCO watakapoondoka, na bila kusahau ukweli kuwa pamoja tu na kulinda amani, jeshi la Umoja wa Mataifa MONUSCO limekuwa likishiriki pia katika miradi mbalimbali jijini hapa. Sio wote wanaoamini hivyo,
Pamoja na jeshi letu, hata kama MONUSCO haiko, mambo yanapaswa kuenda barabara, na government ya Kongo inakataa pengine kutia pesa za kusaidia wanajeshi wetu, ikiamini ya kuwa MONUSCO itawasaidia. Wakiondoka, tunaamini ya kuwa amani itaendelea, kwani wananchi wiko tayari kuendelesha collaboration ya kwao na uhusiano na jeshi la taifa, na jeshi la taifa letu liko na nguvu, ila linakosa tu uboreshaji wa condition de vie zake professionnel na ingineyo, na mambo yataenda barabara.
Tunasema MONUSCO haitabaki Kongo milele, inatakiwa kazi ambayo ilikiafanya ya kuleta usalama iweze ikamalizika na watoke warudi, amani ikarudi. Minafikiri hawatakuwa na sababu yoyote ya kubaki ndani ya Kongo.
lakini vile vile wengine wana msimamo tofauti.
MONUSCO ingali inahitajika kwa msaada, sababu tukaikimbiza mbio mbio na government haiyafikiria namna gani itaweza kujitahidi kwa hayo mambo yote ambayo MONUSCO ilikuwa ikifanya, lazima nchi inawezi karudi nyuma.
Francois Grignon ni afisa maalum msaidizi wa ulinzi wa operation wa MONUSCO. Anaeleza nini wajibu wa MONUSCO Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
I mean, our mission has been defined by the UN Security Council, of course.
Kwa hakika kazi yetu imefafanuliwa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na imetueleza sote wajibu wetu na mamlaka tulionayo katika kuisaidia serikali kushughulikia masuala ya ukosefu wa usalama katika sehemu za nchi ambako unaona kuna makundi yenye silaha, kwa kuweka kipaumbele ulinzi wa raia.
And it's as per the mandate, and the mandate provides that we support the government in addressing insecurity in part of the country where some armed groups, prioritizing the protection of civilians. And we try, of course, to move the agenda.
Grignon anasema anaweza kuelewa kwa nini watu wanaandamana wakitaka MONUSCO iondoke, lakini swali ni kwamba je, MONUSCO wanatambua ni kina nani wanaofanya mauaji haya?
This violence is caused by a group that brings together, I would say, an alliance of individuals who are both in the forest and in towns.
Ghasia hizi zinasababishwa na kundi ambalo linajumuisha pamoja, naweza kusema ushirika wa watu binafsi ambao wako msituni na ndani ya miji, na wanafahamu vizuri sana jinsi ya kufanya operesheni zao kukimbia mamlaka za kitaifa kama vile polisi na jeshi.
And they know very well how to operate to escape the national authorities, the police, the army, and MONUSCO.
Francois anasisitiza kuwa pamoja na malalamiko haya yote, MONUSCO haiwezi kufanikiwa ikiwa hakuna ushirikiano kati yao na wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
It's not we need MONUSCO out. Yes, you have small groups,
Sio kwamba tunataka MONUSCO iondoke.
often instrumentalized and manipulated by populists, who are going to try and make political mileage and political capital out of scapegoating the UN for everything that is going wrong in the territory.
Kuna makundi madogo madogo ambayo mara nyingi ndio yenye ushirika na wale wanaojitafutia umaarufu, ambao wanajaribu kila njia kupata ushawishi wa kisiasa kwa kusingizia kila kitu kwa Umoja wa Mataifa, kwamba mambo hayaendi vizuri katika eneo hili kwa sababu ya Umoja wa Mataifa.
This has happened. It's
Hivi karibuni Rais Tshisekedi alitoa maagizo kwa MONUSCO wafanye kazi pamoja na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, na utaratibu mpya umeanza ambao ni kufanya operesheni za pamoja, ingawa Grignon anasema bado kuna changamoto nyingi, haswa kwa vile wauaji wanaelewa tayari mbinu nyingi za jeshi la serikali na MONUSCO. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Shukran Malivika.